Kusudia jambo moyoni mwako nalo litathibitika. Kwamba ili jambo litokee ni wewe kukusudia. Ukusudie tu kujenga, ukusudie tu kusoma, ukusudie kuanzisha biashara, ukusudie kuanza kilimo, ukusudie kuanza kufuga, ukusudie kuanza kuimba, ukusudie kuanza kufundisha, kuhubiri, ukusudie kuanza baadhi ya vitu, ukusudie tu moyoni. Ukisha kusudia, Biblia inasema hakuna namna kitadhibitika. Sasa kwa nini hakijadhibitika? Jana nimekuambia jambo la kwanza, aina ya watu. Watu wanaweza wakatumwa kwenye maisha yetu kama madhabahu kamili. Uko nao kwenye biashara, lakini si watu, ni wakwamishaji. Upo nao kwenye familia yako, si watu, ni wakwamishaji. Upo nao kanisani, kwenye vikundi vya kwaya, vya maombi, wakati mwingine kwenye vikundi mbalimbali vya fellowship. Lakini nashangaa kuna wamechomekwa hapo tu kukwamisha agenda, kukwamisha kazi ambazo kama kundi limekusudia kufanya, wanakuwa wapinzani wa kile ambacho Mungu amekusudia kufanya katikati ya kundi. Na nilikwambia usije ukaokoka kuliko Yesu ukasema hata kanisani hawapo, wapo. Na hii nilikufungulia pia kwa mfano kwa habari za Yesu Kristo na Petro. Hao walikuwa ni watu wa kanisani, watu wa madhabahuni, lakini Petro alitumiwa na adui shetani ili kukwamisha kazi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo adui anaweza akamtumia yeyote yule, maadamu ni mtu na anatembea na anaishi. Akikubali na akafungua nafasi, akamchilia mlango, adui anaweza akamtumia. Jina la Bwana libarikiwe sana.